Ulipoteza kazi, labda uliharibu kazi ya mtu na mkakorofishana. Leo natamka kwa jina la Yesu, yale yamefutwa na unakwenda kupata kazi tena. Unakwenda kupata kazi tena, na mwingine atakayekuita ni yule yule ambaye mliharibu kazi yake, na sasa hautaharibu tena kwa jina la Yesu. Nasema hautaharibu tena kwa jina la Yesu. Aliamini ya kwamba anaweza kutoka hata kuzimu akampata tena. Kwa mfano, nitapata tena hela. Nasema nitapata tena hela. Mimba ulipata ikaharibika, utapata mimba tena na kuzaa mtoto. Ulipata kitu vizuri vikapotea, utapata tena kwa jina la Yesu. Ulipata kitu fulani kinachopendeza, ulipata mchumba na ukadhani ya kwamba huyu ndio yeye, na baadaye kukatokea tokea mambo ya ajabu ajabu, anakuja mwingine kwa mfano wa yule kwa jina la Yesu. Nasema anakuja mwingine kwa mfano wa yule kwa jina la Yesu. Lakini usimtafute mchumba ambaye anakuita wewe eti mume wake mtoto wa kwanza, huyo mchumba hakufai. Nimekuwa nikisikia kauli hizo na hata walokole wengine eti wanawaambia wanawake wanapoolewa, yaani wewe sikiliza, eti mtu anatoa nini anaita hivi, mnahitaji na saa, mpigie makofi. Nitaka nikosee niseme wosia. Kumbe wosia mtu anapokuwa yuko safarini. Bwana asifiwe. Yaani amesimama mtu anatoa nasaha. Anasema baadaye anaanza. Sasa umesikia mwanangu, hata kama hujapata watoto, huyo mume ulimuoa ndio mwanao. Umfanye ndio mwanao wa kwanza. Na hata kama huo ni uongo na ni ushetani. Mke wangu mimi hawezi mimi kuwa mwanae wa kwanza. Hapo unatakaje mke wako kudekeze kama mtoto wake? Tena wewe ni mkubwa kuliko mkeo. Una akili nini wewe? Unatakaje kudekezwa? Unajua kuna vitu vya kishetani huku duniani. Tunalishwa vitu na watu wa dunia tunavipokea. Mimi ninapokuwa na mke wangu, yeye ni mke, mimi ni mume, na mapenzi moto moto. Umeelewa? Ya mke na mume. Lakini kweli unifananishe mimi na Promise? Eti mimi mtoto wa kwanza, Promise wa pili. Wewe utafute njia ya kwenu. Mzikatae hizo nasaha. Na kama mlishachukuliwa na ujinga ujinga huo mkatae. Na hata nilikuwa nasikia kuna hizi lugha za kizungu. Mtu anamuita mpenzi wake baby. Sio sawa. Mume wako hawezi kuwa baby. Husband. Mtafutie majina mengine, sweet. Mwite jina lingine tamtamu. Lakini usichukue, wewe ndio unamfanya awe mtoto, itakuwa na akili ya kitoto kweli, alafu uanze kushangaa. Utaanza kushangaa. Mbona jana mume tangu limenioa halina akili? Wewe ndio umelitoa akili. Wewe lazima unaita baby baby. Hilo ni baby hilo. Lina ndevu, lina mvi. Mpigie makofi huyu kwa jina la Yesu. Mnaigaiga maneno yake. Wewe ushawahi kusema namuita Tumaini eti nimuite baby? Kwanza haiwezi kunitoka hiyo. Akigeuka kama mtoto kama Duna, mimi nitafanyaje? Niendelee kuhubiri niishie hapo. Nasema niendelee kuhubiri niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako vyote ulivyovipoteza vinarudi.